Ilikuwa ni maandalizi ya safari kuelekea Uondwe, Shumba ya Vyamboni, kwa minajili ya kumtembelea kijana mwenzetu Asa Hamis Hamadi ambaye anajishughulisha katika eneo la uchimbaji wa mchanga. Tumefika katika eneo hili la machimbo ya mchanga, shughuli zikiwa zinaendelea. Pembezoni kwenye kibanda tunamuona kijana Asa akiwa amekaa, na hapo tulitaka kujua anafanya shughuli gani.
Shughuli zangu nilizonazo hapa ni uuzaji wa vocha na kusubiri riziki ndogo ndogo katika madereva. Hizo ndio shughuli zangu ninazofanya hapa.
Kama ilivyo kawaida, biashara yoyote ile inahitaji mtaji. Vipi kuhusu biashara ya Asa?
Mtaji ni mdogo, kwa hiyo najidadaisha tu, angalau nitate kitu kidogo nitie mdomoni angalau, lakini si kwamba mtaji ni mkubwa, mtaji wangu ni mdogo mpaka sasa.
Asa anaamini kwamba iwapo akiwa na mtaji wa kutosha wa kuendesha biashara yake, mambo yatakuwa sawia.
Jamii niangalie, jamii husika niangalie, iniongeze mtaji kana tanawezekana, ila nitakachosaidika tu ndo ninachopokea.
Wafanyakazi wa eneo hili wanamfahamu vyema kijana Asa na wamekuwa msaada mkubwa katika harakati za maisha yake ya kila siku.
Huyu ni mwenzetu tangu tulipoanza machimbo huko tunakotoka mpaka tunapofikia tunaye. Shughuli zake ni hizi, kuja hapa mwenye 200, mwenye 500, mwenye 1000, mwenye magari 5,000, 1000, anachojaliwa kwa kweli. Atakayejaliwa wote yule anamsaidia, si ndo kama hivyo tukipata tunamwezesha tunachojaliwa. Kwa hivyo hizo shughuli zake asubuhi tukija hapa analetwa, tunaye hapa mpaka ifika muda wa saa 9 kazi tumemaliza, narudisha nyumbani, anachopata riziki yake anaenda kujisaidia na familia yake. Vocha huwa ndio zinamsaidia saidia, siku nyingine anakuwa nazo vocha, lakini ndio hali yake kama ile, siku nyingine anaweza kutengenezewa karanga ikawa, lakini sasa hivi huo mradi kwa kweli hana vocha, ndio anauzauza. Namsaidia kidogo. Kibanda ni kwa ajili yake, kwa sababu ukinyesha mvua hali kama ile kwa kweli ni mtihani. Kibanda tumejenga sisi.
Wafanyakazi hawa hawakuacha kuelezea hisia zao, ambapo pia wanatoa wito kwa jamii kumuunga mkono kijana huyu.
Haya, Asa ni kijana mwenzetu ambaye muda mrefu tunaye hapa na kiukweli hatumuachi mkono kwa sababu tunamuona kwa mujibu wa hali yake ilivyo. Kwa hiyo tuko pamoja naye kwa mara nyingi, ambapo kama tunakuja huku basi huwa anakuwepo pale, hata ikishafika muda wa jioni, basi kila mmoja ambaye kidogo anakuwa na hisia naye, basi tayari tunamsaidia kwa mujibu kama anavyostahili kusaidiwa. Na mpaka leo ndo tunaye na ndio pale ndio yupo saizi, ndio na nyinyi wenyewe ndio mnamuona pale. Kwa hiyo na bado hatujamwacha mkono kwa mpaka saizi, na tutaendelea kuwa naye kwa sababu ndio yupo asubuhi mpaka jioni. Kwa mujibu kwa tunavyokuwa naye basi, yani huwa tunamtangazia huko barabarani, jamani, kama tuna mwenzetu kutokana na hali alionayo, hata kama hawamiliki wa hizi gari basi na vile vile na wao huwa wamchangia, na vile vile huko mitaani kama wako ambao kidogo washawahi kumuona, na vile vile na kama ambavyo mnaniona hapa saizi, basi namtangazia rasmi kwamba tuna mwenzetu huku kutokana na hali yake, basi tunahitaji msaada yoyote mtu aliyoko huko mitaani, basi ajue tu kama tuna mwenzetu huku, kutokana na mujibu alivyo, tunahitaji nguvu.
Katika maelezo yake, Asa alisema wao wapo watatu, kauli ambayo ilitulazimu tufunge safari hadi nyumbani kwao Mamoja Shumba ya Vyamboni. Tumefika nyumbani kwao. Hapa tunakutana na Sada na Saida. Ni Sada Hamis Hamadi na Saida Hamis Hamadi. Tulizungumza na mama mzazi wa watoto hao na alitueleza historia ya ulemavu wa watoto hawa.
Ni hawa watoto kwa kusema kweli, nikiwazaa wakitembea wakifika wafikako, lakini nitakapowazaa mwenyewe najua kuwa huyu hatakuwa mzima Ukimwangalia mule mwilini mwake wote watatu, mkaza wa kwanza saa yule kwa awa wabovu, maana si kipangiza hivyo dabali, na huyu Saada Hamisi Hamadi na huyo Saida Hamisi Hamadi. Sasa wanatembea kwa miguu yao, wakifika kama Tumbe huko, kama Sizini huko kwa miguu yao. Kama yule asa akifika chake yule mwenyewe akichukua biashara, akija terenka gari Tumbe aje hapa kwa miguu. Lakini kila wakizidi kuendelea ndio wazidi kuwa hivi. Taha lako hawezi kuondoka hapo. Sawa, tembea kwa miguu na mikono hao. Hawezi ondoka.
Mama anasema alichukua juhudi mbalimbali kila alipobaini kudhofika kwa afya za watoto wake, lakini juhudi hizo hazikuweza kuleta mafanikio.
Ama hospitali nalizimaliza na humo mwa watu hivi hivi mote nimaliza, lakini Mwenyezi Mungu nivyo kwa alikuwa kashawajalia wawe hivyo tu, lakini kazi nifanya sana tankachoka. Wamuona atembee, ukija ukitizama kila akizidi kwa mkubwa na yazidi kupoleka mpaka wakafika hapo.
والنجم والشجر يسجدان.
والنجم والشجر يسجدان.
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Kama ilivyo kwa Asaa, Sada naye amekuwa akijishughulisha na shughuli mbalimbali kulingana na uwezo wake. Kwa upande wake, ameamua kuanzisha madrasa ya kufundisha Qur'an.
Mimi ni mwalimu wa Almadrasa Juhudia iliyopo Mamoja. Wanafunzi hawa ni wangu na nasomesha hapa hapa. Hapa hapa walipo ndipo ninaposomesha.
Hapa anaeleza sababu zilizompelekea kuanzisha madrasa hiyo, mafanikio na changamoto anazokabiliana nazo.
Mimi ilikuwa nikisoma madrasa mbali na hapa nyumbani, lakini uwezo niliokuwa nao nilikuwa nikitembea kwa mguu wangu. Baadaye sikuweza kutembea tena, nikaona ni mbali sana. Kwa hiyo nikaanzisha watoto hawa wangu mwenyewe. Ilikuwa bado wapo wadogo mpaka shafika hapo, na niliwaanzisha alifu kama kawaida mpaka sasa wengine washafika juzuu 2, wengine wapo juzuu 1, wengine wapo juzuu 3. Nilianza na wanafunzi kama wanne, wawili wa kike, wawili wa kiume. Sasa hivi wapo wanafunzi 52. Changamoto kubwa, kwanza sina sehemu ya kusomeshea kama madrasa. Naomba nifanywe hata kama chumba kimoja tu, lakini iwe wapo, maana pakija jua tupo hapa hapa, mvua tupo hapa hapa.
Safari yetu haikuishia hapo. Ilipiga hodi katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Micheweni. Hapa tulikutana na afisa anayeshughulikia watu wenye ulemavu.
Mimi kwa majina naitwa Ali Hassan Ali, ni afisa wa watu wenye ulemavu wilaya ya Micheweni kutoka katika ofisi ya makamu wa kwanza wa rais kupitia Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu. Tuna majukumu makubwa sana ya kusimamia maendeleo ya watu wenye ulemavu katika wilaya hii ya Micheweni, lakini moja katika jukumu letu kubwa ni kupita katika kila shehia kwa ajili ya kuwafahamu hawa watu wenye ulemavu, kujua aina za ulemavu walizokuwa nazo, changamoto walizokuwa nazo na kutafuta njia sahihi za kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo katika kulitekeleza hilo kwa kushirikiana na Mheshimiwa mgeni Khatibu Yahya, mkuu wa wilaya ya Micheweni, nimekuwa naye kwa karibu sana tukiwa tunapita katika kila shehia kwa ajili ya kuwatambua hawa watu wenye ulemavu pamoja na kufahamu changamoto zao. Kwa bahati nzuri tulifika katika shehia ya Shumba Vyamboni kwa lengo la kuona watu wenye ulemavu. Tukakutana na vijana watatu ambao wanatokea katika kijiji cha Mamoja katika shehia ya Shumba Vyamboni, ambaye ni Asa Hamis Hamadi, Sada Hamis Hamadi na Saida Hamis Hamadi. Tulikwenda kuwaona hawa vijana, na baada ya kufika na kuwaona hawa vijana tukajaribu kuzungumza nao Kuwasikiliza na kujua changamoto zao. Kwa bahati walitoa ushirikiano na kutueleza changamoto walizokuwa nazo. Walieleza changamoto nyingi, lakini miongoni mwa changamoto ambazo walizieleza, walieleza kwamba hawana visaidizi kwa maana ya vibaskeli vya kuweza kutembelea, walivyokuwa navyo ni vibovu. Kwa hiyo sisi tulilichukua lile kama wilaya na kuangalia kwa namna gani tunaweza kuwasaidia. Kwa hiyo kwa kushirikiana na mkuu wangu wa wilaya tumekuwa tukitafuta wahisani mbalimbali na wadau mbalimbali kuangalia kwa namna gani wanaweza wakawasaidia hawa watu. Kwa bahati nzuri tulifanikiwa kupata vibaskeli viwili vya maringi matatu, na ambavyo hivi tulilenga kwamba hawa watoto ni watatu, kwa maana vitaweza kuwasaidia wawili miongoni mwao. Kwa hiyo bado kuna changamoto hiyo ya kibaiskeli kimoja. Kwa hiyo tunaomba wadau ambao wataguswa na swala hili waweze kujitokeza kuangalia kwa namna gani tunaweza kuwasaidia hawa vijana. Lakini pia walieleza kwamba wana changamoto nyingine ya kwamba hawa watu ni wajasiriamali. Kwa hiyo wakawa wanaomba kwa namna gani waone serikali inaweza kuwasapoti kupitia ujasiriamali waliokuwa nao. Kwa hiyo tuliweza kuwashawishi wajiunge ndani ya vikundi ili waweze kufaidika na mikopo ya wajasiriamali ambayo itatolewa. Kwa hiyo kwa hilo tuliweza kuwashawishi kuangalia kwa namna gani wanaweza wakaunda kikundi na kiweze kusajiliwa na kuona kwa namna gani wanaweza kufaidika na mikopo ili waweze kuondokana na umaskini waliokuwa nao.